Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea nguzo ya tano, nayo ni rukuu. Tulionesha siku ile namna gani yatakiwa mtu arukuu, hatakiwi ainamishe tumbo, kiuno kije juu, shingo iname. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikirukuu alikuwa kuanzia kiunoni mpaka kichwani kama ubao umenyoka. Na tukasema hii itakusaidia kurukuu namna hii ukiwa wewe utakwenda mbele sana, ujizuilie na vidole. Lakini tukaeleza katika nguzo zake kwamba ni sharti isihi kile kilokuwa kabla ya rukuu. Yaani kabla ya kurukuu kwa umesimama, iwe ni kweli umesimama. Tukatoa mifano ya mtu ambaye kwamba saa ingine yeye amekuja yataka kuswali, wakunjua suruale, akaona huko huko chini afunge swala kabisa, ainuke na kuinama. La, tulieleza mifano mengi. Kadhalika tukaeleza kwamba asikusudie kule kuinama isokuwa kurukuu. Lao atainama kwa lengo lingine lolote kama kupiga chafe, tukaonesha mifano. Kadhalika hii rukuu ni lazima ipatikane tumanina ndani yake, utulivu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema thumma rka hatta tatma'inna raki'an, kisha inama rukuu mpaka utulie hali ya kuwa wewe umerukuu. Kwa maana kila kiungo ukiinama kitulie mahala pake kwa kuwa wewe umeinama. Na wametupa mikidari ya kipimo wanazuoni kiasi cha kuleta hata subhanallah mara moja, subhanallah. Na hapa ni uzuri uongeze useme subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Simu mwambie subhanallahi wa bihamdihi ni uzuri ukiongeza wa bihamdihi, lakini yatosha ukisema subhanallah. Na bora ni mara tatu, subhanallah subhanallah subhanallah, au subhanallah bihamdihi subhanallah bihamdihi subhanallah bihamdihi. Na rukuu ni moja katika nguzo wafaa kurefusha ikiwa waswali peke yako, wafaa kurefusha ikiwa waswali peke yako. Na tuelewe kuna tofauti, ni sunna kurefusha na kufaa kurefusha. Si sunna kurefusha, lakini wafaa kurefusha. Nguzo ambazo kwamba haifai kurefusha ni nguzo mbili, tutazielezea hizi. Hufai kurefusha, yani bila ya sababu, bila ya mapokezi hufai. Lakini nguzo nyingine zozote ikiwa waswali peke yako wafaa kurefusha utakavyo wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, wa idha salla ahadukum wahdahu falyutawwil ma shaa, mtu akiswali peke yake arefushe apendavyo. Angalia wewe wapenda swala iwe ndefu kiasi gani, twende. Lakini ukiswalisha kuna kipimo, kuna mpangilio, kuna plani, utoswali utakavyo wewe. Na katika ubora wa imamu ajue wale maamuma wanaongelea nini kuhusu swala yake. Na wewe utakuwa na akili, manake bila shaka utapata wenye kukwambia wewe swala ndefu, wengine watakwambia bosi swala fupi. Kisha wewe pima. Hufai kurefusha zaidi ya kilozoeleka na hufai kufupiliza. Maana wengine pia wakiingia kwenye swala huwa wana dhiki. La, wewe hata ndani ya swala dakika 5 pia waita ndefu. Nenda kaketi maskani dakika 100. Atumaninatu yaqinan Uwe na itumanina kwa uhakika. Lau kati ya shaka utabidi urukuu tena. Mimi lakini nimejituliza. Kadhalika yatakiwa wewe uiname kwa hii rukuu, bihaithu tanalu rahataika rukubataika, kwa namna vitanga vyako vya mikono miwili vitashika magoti. Na katika kushika magoti shika utakavyo, lakini uzuri uweke mkono tu namna hii, vidole vinyoke chini kwenye magoti namna hii. Waweza pia kushika namna hii, waje msikitini na wao. Je, ni lazima nishike magoti nikirukuu? La, ni sunna kushika magoti ukirukuu. Sasa ukiwa na mikono mirefu ufika magotini hujainama, haitotosha, shatu iname. Na mwanamke ni sunna akirukuu mikono iwe chini, yani mikono ilalie kwenye kifua. Walmar'atu tadhummu ba'daha ba'dha, na mwanamke hujikusanya, mwanamke hajiachii hata kwenye swala. Yeye wanawake wetu hujiachia njiani wasipokuwa na haya. Baadhi ya wanawake kwenye swala umeambiwa usijiachie, ukirukuu funga mikono ili maziwa yasilewelewe, ukisujudu bana mikono. Mwanamke hajiachii kwenye swala. Ewe mwanamke usiokuwa na haya hujiachia barabarani. Siku hizi ukitembea tahadhari, mwanamke anaweza kupiga mkono na akakupiga sehemu fulani akakuharibia haribia kila kitu. Hujiachia sana wanawake. Mwanamke njiani atakatembea kama mwanajeshi, najipinda. Ukifika nyumbani nenda catwalk nini, tembea mwendo utakao, jiachie kwa mumeo nyumbani, lakini nje kuwa strong, tembea kama robot, watu wasikuone mwendo wako. Ndio umeona Mwenyezi Mungu alisemaje katika Qur'ani? Wala yadribna biarjulihinna, wala yadribna biarjulihinna, musipige miguu yenu. Liya'lama ma yukhfina min zinatahunna, ipate kujulikana wamevaa zile cheni. Mwanamke haitakiwi aonekane kwamba leo kuna viatu vile vaitwa kodong kodong, high heels, apite kwa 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 kwa. Hey, mwanamke wewe hutaki ujulikane ukipita mahala, wewe umevaa viatu kodong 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 kodong, kukosa haya. Mwanamke akifanya jambo lolote ambalo kwamba litamjulisha yeye, mepaka hina, metoka miguu wazi, ana haya. Vaa magloves mikononi, hina, ana haya. Mwenyezi Mungu amekukataza kwamba wala yubdina zinatahunna, usidhihirishe. Kudhihirisha pambo, hina pambo, bangili pambo, pete pambo. Mwanamke akidhihirisha pambo hana haya, na akiwa na mume, mumewe ndo hana haya number one. Mwanamke hajakatazwa kupaka hina, lakini amekatazwa kudhihirisha hina. Sasa atajua yeye apake vipi. Wewe mwanamume utoka na mkeo watu wamuone ana hina, wewe kweli una akili wewe? Subhanallah. Mwambie bwana, ukipaka hina vaa gloves, vaa socks. Ah, sitoweza, sipake. Mimi kupakia wewe, mimi sitaki. Kama kweli unipakia mimi, mimi sitaki. Mimi nakutaka bila hina. Siku hizi kuna na hina za kubandika, za kubandika pale pale nyumbani, kisha akitaka kutoka kazibandua. Mambo yamekuwa rahisi. Kadhalika katika sharti za kurukuu asema an yakuna bighairi inkhinasin. Tumeeleza inkhinas. Inkhinasin, kiuno ukitie ndani, kiuno ukitie ndani, kifua yu au kifua tini yatakiwa unyoke, yani ni kuinama kiuno. Kama una mtu umeinama kiuno kama fisi, mwa fisi haina haina yule fisi, mwangalie kiuno kiko ndani namna hii, so miguu ya nyuma mifupi. Usirukuu namna ile.
Baada ya kurukuu kuna kuitadili. Al-i'tidal, nguzo ya sita ni kuitadili. Kuitadili huwa audul musalli ila ma kana alayhi qabla rukuu, ni kurudi ile sehemu uliokuwa kabla ya kurukuu. Wewe kabla ya kurukuu ulikuwa umefanya nini? Umesimama, rudi vile vile. Poleni, hapa kuna masala nitayazungumzia. I'tidal ni kurudi ukalingana, yani i'tidal lingana kwa kusimama. Siku hizi kumekuwa kuna watu wakirudi kutoka kurukuu, sami Allahu liman hamida, kisha uweka tena mikono, ufunga tena mikono. Hii hakuna mwanachuoni yoyote aliyozungumza, poleni, ni Bin Baz peke yake basi, na sijui ameitoa wapi. Hata Sheikh Albani alimwambia hii ni bid'a, lakini wao kwa wao wakiambiana huambiana bid'a, hawasemi bid'atun dhalala, ni bid'a tu, lakini si dhalala. Ajabu, manake hakuna hadithi ilosema ukirudi funga mikono, hakuna, hakuna. Na ni Sheikh Abdul Aziz bin Baz tu, bin Uthaymeen hakuizungumza, Albani hakuizungumza. Hao ndio mashekhe watatu walikuwa wameafikiana kwenye mambo. Kisha hasa sisi wazee, kila mmoja ajua alipokuwa kijana akiswali. Mimi sikumbuki kuona walimu zangu akiswali samia Allahu liman hamida kisha rudisha mikono. Mimi kijana, kwa baadhi ya wazee hapo sikumbuki kuwaona. Mara imezuka janga pia, si janga, si madhambi, lakini usiitakidi kwamba ndio madhhabi yote manne hakuna. Imam Ahmad bin Hanbali hakuna kwake, Imam Shafi hakuna, Imam Malik hakuna, Imam Abu Hanifa hakuna. Lakini haya twendeni, mi husema afungae asofunga, funga hapa, funga hapa, funga hata yule kitwa, shauri yako. Hii haiharibu swala. Lakini je, ndivyo ilivyopokewa kwamba samia Allahu liman hamida kisha uweke tena mikono? La, la, ni wewe tu. Na wengi huswali kwa kuigiza. Yeye zamani alikiswali hafungi, mara amemwona mtu naye akafunga, lakini hakuna hiyo. Ufunga sawa, mimi sikwambii wapata madhambi wala yaharibu swala, lakini la, hakuna hadithi hiyo. Al-i'tidal ni kurudi, na katika kuitadili yatakiwa imamu na maamuma waseme samia Allahu liman hamida, kisha ndo tutasema sasa rabbana lakal hamdu. Riwaya nyingine rabbana walakal hamdu. Kuna rabbana laka na rabbana walaka, zote sawa sawa. Rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shita min shay'in ba'd. Waweza kusema mil'a kwa fataha, waweza kusema mil'u kwa dhamma. Na riwaya nyingine samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu mil'a sama, hakuna hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, lakini hii ni ya hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, hakuisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hadithi iliyokuwa sahihi alisema ni mtu katika swala, ndani ya swala, sikia, ndani ya swala akasema maneno haya. Baada ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza manil qail kadha wa kadha wa kadha, nani yule alikuwa akisema hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi? Nani? Maneno matano haya ameongeza. Ule mbadui akasema ni mimi ya Rasulullah. Akamwambia nimeona malaika zaidi ya 70 yabtadiruna ayan yaktubuha, kila mmoja apigania kuandika. Huyo amenena yeye ndani ya swala, hakumsikia Mtume akisema. Salama hakuwa zama hizi, angeambiwa bida hiyo kali hiyo mpya hiyo. Lakini alikuwa wakati wa Mtume swalla sallam, Mtume aliangalia maneno yaliyozungumzwa ndani ya swala, sio baada ya swala, ndani ya swala. Kaiangalia hii hadithi, hakuna hadithi Mtume swalla sallam amesema mkiswali semeni rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban. Iko ni hadithi Mtume alimsikia mtu akisema ndani ya swala, na Mtume swalla sallam akamwambia nimewaona malaika wapigania Nani aandike hizi thawabu zake? Kila mmoja huyo jamaa akasema neno bomba zuri. Yaani Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawl. Bas Mungu amekataza maneno mabaya usijihirishe. Zuri wewe lete tu. Kwa hiyo ukiamka, samia Allahu liman hamida, sema rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a au mil'u samawati wa mil'u al-ard wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd. Ziko riwaya nyingine za waweza kuzidisha ile la mani lima ataita wala mu'ti lima manata mpaka mwisho wake. Lakini itidali hufai kuongeza. Huwezi kunena na dua zangu hata niombe. Ila kwenye sisi madhhabu ya Imam Shafi kwenye kunuti ya swala baada ya rakaa pili swala alfajiri na kwenye baada kumaliza nusu ya Ramadhani tunaleta, lakini ni dua maalumu tu lakini siku hizi si makosa watu weta dua saa kasorobo. Mtume hakuweta dua saa kasorobo kwenye swala, lakini ni makosa la maadamu mahala mpa dua, ukiongeza dua haina neno, ila ikiwa watu wataridhia. Watu hawatoridhia na haikupokelewa, hufai kuzidisha. Kwa hiyo itidali ndio nguzo ya kwanza ambayo si ndefu, haifai kurefuka, ila ikiwa ni kunutu nazila. Kunutu nazila ni kunuti yaletwa kwenye rakaa ya mwisho kwa ajili ya matatizo. Lakini siku hizi watu wenyewe na neema, ukieta hapa watakuwa balaa. Watu wana neema, hakuna matatizo. Zamani likitokea tatizo Mtume swalla sallam akieta kunuti. Siku hizi tunataka tulete kunuti kila saa. Yeye misikiti yenyewe na matatizo yatakailetewe kunuti. Hao wanaoswali swala tano na matatizo, mazingira matatizo, viongozi matatizo, waume matatizo, wake matatizo, wanawake majumbani waite kunuti, wanaume misikitini tulete kunuti. Asa inshallah kwa dua ndani ya swala Mwenyezi Mungu atutatulie. Kwa ijmaa ya wanazuoni yafaa kuleta kunuti ikiwa ni kwa kunutu nazila, kunuti ya matatizo. Angalia wewe, juzi tulikuwa kuna kimbunga chaitwa Hidaya, tena baada yake kimbunga kingine chaitwa sijui Lali. Haya, sijui sasa kitakuja nani. Mwe jamani, kwa nini mbona vimbunga kila siku? Tuna makosa gani sisi? Na dua hatutaki. Ukileta dua watu balaa. Yaani mtu asubutu kwambia Sheikh, yafaa mtu kuleta dua kwa pamoja? Wafaa kutukanana kwa pamoja? Yaki ikiwa haifai kuleta dua kwa pamoja tutukanane? Alikwambia Mtume alileta. Wewe angalia mambo ya dua yote yamekuja kwa jamii katika Qur'ani. Ud'u rabbakum, ud'uni, niombeni kwa pamoja. Qur'ani haijaleta muombe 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 muombe. Hata dhikri fadhkuruni, hakusema fadhkurni, nitaja fadhkuruni, yani mukitaja tajeni moja kwa pamoja. Lakini hapa kupinga watu kutaja Mwenyezi Mungu, watu kumwomba Mwenyezi Mungu, hili pia nalo janga lataka liletewe kunuti. Kibala ya akhi, watu kupinga dua, kupinga maombi, ya akhi, kupinga kumtaja Mwenyezi Mungu. Haya basi, sasa kwa watu wabakie ni hayo sasa. Yamekuja mengine, atastabdiluna alladhi billadhi huwa khair.